Karibu sana mtazamaji katika tafakari ya neno la Mungu katika channel hii ya Tafakari Ukweli. Ni Dr. Paul Nelson Mwaipopo toka Mwanza na kuleta tafakari ya neno inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 22 kuanzia mstari ule wa 23. Siku ile Masadukayo, watu wasemao ya kwamba hakuna kiama, wakamwendea wakamuuliza wakisema, Mwalimu, Musa alisema mtu akifa akiwa hana watoto, ndugu yake amuoe yule mkewe ili ampatie nduguye mzao. Basi kwetu kulikuweko na ndugu saba. Wa kwanza akaoa akafariki. Kwa kuwa hana mzao, akamwachia nduguye mke wake. Vivyo hivyo wa pili naye, wa tatu naye, hadi wote saba. Mwisho wa yote yule mwanamke naye akafa. Basi katika kiama atakuwa mke wa yupi kati ya wale saba? Maana wote walikuwa naye. Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uwezo wa Mungu. Kwa maana katika kiama hawaoi wala hawaolewi, bali kama malaika mbinguni watakuwa hivyo. Tena kwa habari ya kiama ya watu, hamjalisoma lile neno lililonenwa na Mungu akisema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu, ni Mungu wa Isaka, ni Mungu wa Yakobo. Mungu sio Mungu wa wafu, bali wa walio hai. Na makutano wote waliposikia walishangaa kwa mafunzo yake. Mungu ni Mungu wa walio hai. Kwa hiyo hata waliokufa mbele zake wako hai. Mbegu ya mahindi unaizika ardhini, lakini inainuka tena kama mmea, inazaa tena mahindi. Kuna roho ndani ya mbegu. Mahindi tena yanavunwa, inapatikana mbegu, inazikwa, inainuka tena. Kwa hiyo ndani ya roho yako wewe ni roho, si mwili wako huu sio kitu. Na Bwana Yesu amelizungumza yeye kwenye Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 63 kwamba mwili wako haufai kitu, bali roho ndio itendayo kazi. Angalia Yohana 6:62 hadi 63, tutakutana na maneno hayo. Kwa hiyo basi, Wakristo wengi wanakosea kwa sababu hawayajui maandiko. Kwa sababu gani? Wanayasoma maandiko lakini hawana muda ya kutafakari. Kusoma ni rahisi, lakini kupata muda wa kutafakari, hata kukariri mistari ukakaa nayo ikakujengea imani, kwa maana imani huja kwa kusikia. Wengi huo muda hawana. Wataenda kwenye semina, watatoa zaka, watafanya mambo mengi sana, lakini muda wa kutumia at least saa moja kila siku kumtafuta Mungu, kusoma neno na kutafakari na kukariri baadhi ya mistari imekuwa ngumu. Na sio peke yake, hata kumwimbia Mungu ukiwa peke yako. Unashindwa kuimba nyimbo za kumtukuza Mungu ukiwa peke yako, mpaka uende kanisani ndio uimbe nyimbo. Wengi wamekuwa mabingwa wa kusikiliza nyimbo za Injili, lakini hawawezi kuweka nyimbo pambio kama sehemu ya ibada yao. Sawa, mtaimba tenzi mbili kabla ya kwenda kulala, lakini wewe binafsi kama familia mtaimba tenzi. Je, wewe binafsi unao ratiba ya kumsifu Mungu? Sasa kama una ratiba ya kumsifu Mungu, tambua kwamba Mungu anastahili sifa, kwa sababu Mungu ametuumba ili tumsifu. Na Biblia inasema kwamba Bwana anakaa katika sifa za watu wake. Sasa wewe binafsi huna tabia ya kumsifu Mungu. Una tabia ya kukariri mistari, una tabia ya kutafakari neno la Mungu. Sasa ndio hapo utashindwa kumjua Mungu. Sema hivi, mwapotea kwa sababu hamyajui maandiko na wala hamjui nguvu za Mungu. Sasa Biblia inasema kwamba imani huja kwa kusikia. Warumi 10:17. Warumi 10:17. Imani huja kwa kusikia na kusikia kwa neno la Kristo. Sasa kuna watu wanasikia lakini hawasikii, na Biblia inazungumza. Mna masikio lakini hamsikii, mna macho lakini hamuoni. Biblia inazungumza, hii iko kwenye Biblia hiyo. Kwa kuna watu wanasikia lakini kwa sababu hawana muda wa kukaa na kutafakari, lile neno haliwezi likazaa matunda. Bwana Yesu akatoa mfano wa mpanzi. Akasema hivi, mpanzi alienda kupanda. Moja kati ya mbegu zilizopandwa kwenye mfano huo wa mpanzi, kikubwa anachosema hivi, mmoja akaja yule adui akaichukua ile iliyotupwa njiani, kwa sababu huyu mtu hakuwa na ufahamu. Hakuwa na ufahamu, amelisikia neno lakini hajalifahamu undani wake. Ndio maana nikakuletea channel hii ya Tafakari Ukweli. Kwa hiyo unaweza kulisikia neno lakini hujaufahamu undani wake. Mimi mpaka leo najifunza na namshukuru Mungu anazungumza nami, ananipa ufahamu. Kwa hiyo jambo la msingi ufahamu, ndugu Mkristo.
Ili uweze kufanikiwa katika maisha yako, lazima neno la Mungu lipewe kipaumbele. Tuangalie Mithali sura ile ya 3. Mithali sura ile ya 3 uone kwa nini hili ni la msingi sana. Mithali sura ile ya 3 inasema hivi. Mithali sura ile ya 3 kuna maneno haya: mwanangu, usilisahau neno langu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Sasa hili neno amani hapa kwenye Kiingereza anasema prosperity, mafanikio makubwa. Na ukifanikiwa unakuwa una amani, huna shida ya chakula, huna shida ya nguo, huna shida ya gari, huna shida ya nyumba, una nyumba yako mwenyewe. Hayo ndio amani inayozungumziwa hapa. Sawa. Sikiliza, nitarudia tena maneno haya. Mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele ya mwanadamu. Ngoja nitulie hapo. Ndipo utakapata kibali, utakuta tu watu wamekukubali, wanakuja kununua biashara zako, wanakukubali, wanakusaidia kwa urahisi. Unasema, alafu utapata akili nzuri. Nifanye nini ili nifanikiwe? Unasikia Biblia inasema, ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri. Kwa hiyo ukikuta mambo yako mengi yanafelifeli, manake bado hujatafakari neno ukapata akili nzuri inayofanana na Mungu. Kwa sababu neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Akasema hivi, ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri. Utakosa kibali kwa mume wako, utakosa kibali kwenye kampuni yako, kwa wafanyakazi wenzio, kwa mabosi wako, utakosa kibali kwa sababu hujatoa kipaumbele katika neno. Na Yesu anasema kwamba mwapotea kwa kuwa hamlijui neno la Mungu wala uwezo wa Mungu. Nakuja. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele ya wanadamu. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Haleluya. Anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Ukizitegemea akili zako mwenyewe utazama. Petro kamuona Yesu anatembea juu ya bahari, akamwambia Bwana, na mimi nitembea. Akamwambia tembea. Lakini alipoona dhoruba, upepo ukawa mwingi, akaanza kutumia experience, mazoea, akajua upepo kama huu mtu huwa haponi. Dhoruba kama hii, wimbi kama lile linalokuja huwa mtu haponi. Akatumia experience yake. Biblia inasema kwamba usitumainie akili yako, muangalie Yesu, liangalie neno la Bwana, litakusaidia kuvuka mahali ambapo wengine wanazama. Haleluya! Sawa, litakusaidia kuvuka mahali ambapo wengine wamezama. Ukisoma Waebrania 12 anasema mtazameni Yesu ambaye aliidharau aibu akakubali kufa msalabani akiangalia ahadi ya Mungu mbele yake. Sasa usiangalie watu wanasema nini au watu wanafanya nini, angalia neno la Mungu. Kwa sababu Mungu ameliinua neno la Mungu kuliko baraka zote unazozihitaji. Kuliko baraka zote unazozihitaji ameliinua neno la Mungu. Mchungaji mmoja maarufu sana kwenye mambo ya ndoa, nimesikitika sana, nimesikitika sana nao, anasema hivi, tangu lini mwanaume akaheshimiwa akiwa maskini? Tangu lini? Anasema nani alikwambia maskini ataheshimiwa? Tafuta pesa, anawaambia wanaume. Mchungaji huyu anaalikwa mpaka nchi za nje, maarufu sana kwenye mambo ya ndoa, na anachekesha watu. Anasema hivi, nani alikwambia utaheshimiwa kama una hela? Nani alikwambia? Huyu ni mchungaji anawaambia wanaume tafuta hela, wakati Biblia inasema kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake kwa bidii. Unaweza kuona jinsi gani unaweza kupotoshwa na wachungaji. Unaweza kupotosha na wachungaji, manabii wanaweza kupotosha kwa sababu huna muda wa kutafakari neno la Mungu likakaa ndani yako likaweza kukusaidia. Ni hatari sana, ni hatari sana. Kwa ni jambo la msingi ufahamu kwamba Mungu anakupenda na amekuletea neno hili kwa wakati ili usije ukapotea, kwa maana Mungu amesema kwamba hafurahii kumuona mtu anapotea. Hafurahii kumuona Mungu anapotea. Kwa kitabu cha Ezekieli sura ya 33 mstari wa 11, Mungu anasema hafurahii kumuona mtu anapotea. Kwa hiyo ndugu mpendwa, utaweza ukadanganyika na mafundisho mbalimbali unayokutana nayo kwa kuwa hupata muda wa kutafakari neno la Mungu, na kwa sababu umekosa muda wa kutafakari neno la Mungu, Basi utashindwa kuuelewa uwezo wa Mungu juu ya matatizo yako, juu ya shida zako. Na mstari fulani Roho wa Mungu ameniletea akilini mwangu ambao ningependa kushirikisha. Ni mstari ambao naamini kabisa unakwenda sambamba na hii mada. Sikiliza. Sawa, sikiliza. Waebrania 4 kuanzia mstari ule wa pili. Sikiliza. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwa faa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani ya waliosikia. Nitarudia maneno hayo, Waebrania 4 mstari wa pili. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa, halikuwafaidia, halikuwaletea baraka, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani ya waliosikia. Kwa hiyo unaweza kusikia neno la Mungu ukakosa muda wa kutafakari neno la Mungu, ukakariri mistari ya Mungu kama tulivyoona kwenye Mithali 3, halitakuletea faida. Utaziona ahadi za Mungu zinatimia katika maisha yako. Ni kweli utaenda kanisani, utaenda masemina, utatoa zaka, utatoa sadaka, utatoa michango, lakini haitakusaidia. Je, unataka hilo liwepo katika maisha yako? Napenda nikwambie mpendwa, Yesu anasema hivi, mnapotea kwa sababu hamlifahamu neno la Mungu na uwezo wa Mungu. Na kupeleka sasa kwa Yesu mwenyewe akuonyeshe kwa nini ni muhimu sana kuuangalia uwezo wa Mungu ulivyo na unauangaliaje. Wa kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya 10. Injili ya Yohana sura ile ya 10. Injili ya Yohana sura ile ya 10. Injili ya Yohana sura ile ya 10 kuanzia mstari ule wa 36. Je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu? Kama sizitendi kazi za Baba yangu, msiniamini kabisa. Lakini nikizitenda, ijapokuwa hamniamini mimi, ziaminini zile kazi ninazozitenda, mpate kufahamu ya kwamba Baba yu ndani yangu nami ni ndani ya Baba yangu. No, anasema hivi, hata kama mniamini maneno yangu, lakini mnaona nimefufua mtu, nimefanya kilema apone, nimefanya kipofu aone, mmeona. Amini ni kwamba ile ni nguvu ya Mungu iliyotenda pale. Na kwamba huyo Mungu mnayemwita Mungu, sawa, anaweza kufanya ndani yenu makubwa. Anaweza kufanya katika maisha yenu makubwa. Kama mimi nimeweza kufanya miujiza hii, Mungu huyo huyo mnayemwamini, mkimwamini katika staili sahihi, bila kupotea, bila kulifahamu neno la Mungu, usipomwamini mziamini zile kazi, ziamini zile kazi kwamba ni za Mungu, basi mkiziamini imani yenu itakuwa, basi Mungu atawabariki. Sasa mimi nioneni kama mtoto wa mitaani, nioneni tu kama mtoto wa seremala, nioneni kama hivyo. Lakini napenda kuambia hivi, ili uweze kupata msaada kutoka kwa Mungu, amini kwamba Mungu anaweza kufanya muujiza. Sasa ili uweze kuamini kufanya muujiza, lazima utafute neno, kwa sababu neno ndio linalojenga imani. Imani huja kwa kusikia, lakini muda wa kutafakari neno la Mungu huna. Huo muujiza utaupataje? Muujiza utaupataje? Angalia Yoshua alivyoambiwa na Mungu umuhimu wa neno la Mungu. Sikiliza Yoshua 1 kuanzia mstari wa 5. Hapata kuwa mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kushoto au wa kulia, mpate kufanikiwa sana kila uendako. Mpate kufanikiwa sana kila uendako. Anasema hivi, neno hili usiliache, litafakari. Naendelea pale. Anasema hivi, upate kufanikiwa kila uendako. Mstari wa 8, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Ni mpango wa Mungu ustawi sana katika ndoa yako, katika kazi zako, katika biashara yako, katika masomo yako. Ni mpango wa Mungu. Lakini ni jinsi gani unajiconnect na huyu Mungu kupitia neno lake. Unajiconnect na huyu Mungu, ndipo utaiona nguvu yake. Ndipo utaiona. Ili iwe simu yako ingie chaji, lazima chaji uingize kwenye umeme. Sawa, umeme uko Morogoro, unatengenezwa Morogoro, lakini umefika mpaka Mwanza, umefika mpaka pale ulipo, lakini umeme unatengenezwa Morogoro.
Umeme unatengenezewa Tanga, lakini utafika mpaka Bukoba. Lakini cha msingi uwe na chaja ya kuconnect, inaingia kwenye simu yako. Sasa chaja yako ni nini kama sio neno la Mungu? Neno la Mungu huna, chaja huna, simu haichaji, huwezi kupata. Kwa hiyo Yesu anataka kutuambia kwamba Mungu anatenda kazi za ajabu sana kwa wale wanaomwamini. Nimalizie na Waefeso 3:20. Waefeso 3:20 na hadi 21. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote milele na milele. Amen. Tarudia mstari wa 20. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tunayoomba au kuyawaza, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Nguvu itendayo kazi ndani yenu. Ukisoma Waebrania 4:12, neno la Mungu lina nguvu, li hai, ni kali kama upanga ukatao kuwili. Neno la Mungu lina nguvu, li hai. Sasa kama nguvu ya neno la Mungu haimo ndani yako, na Mungu amesema kwamba mwanadamu hawezi kuishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno ambalo limetoka katika kinywa cha Mungu, wewe unangoja nini? Kama unaangalia video hii kwa mara ya kwanza, jisajili. Nitakapoweka video nyingine upate taarifa haraka sana. Ni Dr. Paul Nelson. Mungu akubariki. Jisajili ili nitakapoweka video nyingine upate taarifa. Bofya pale kwenye subscribe, bofya kengele, nitakapoweka video nyingine upate taarifa mapema sana. Ubarikiwe.